Juma Lokole ameanza kumchokoza Hamisa Mobetto bila shaka kutokana na hiki ambacho amekiposti, huenda likawa ni dongo kwenda kwa mwanadada huyo, mwanamitindo huyo ambaye siku za hivi karibuni kwenye interview yake alisikika akizungumza kwa habari ya kwamba hajui ni kwa nini Diamond Platnumz alimkaushia mtoto wake huyo ambaye ni Dylan kwenye birthday yake, huku akiendeleza sherehe kule South Africa, ikiwa ni juma hilo hilo ambalo ilikuwa ni birthday kwa watoto wote wawili, jambo ambalo ukiachana tu na Hamisa Mobetto kuumia, bali imekuwa ni kitu ambacho kimeumiza watu wengi, kwa sababu ni mambo ambayo yalikuwa yanaonekana na watu waliona kabisa kwamba si sawa. Bora hata usingefanya kote, basi ingejulikana kabisa uko bize, lakini umeonekana uko na time kwa upande mmoja, huku upande mwingine ukiunyanyapaa ama kuonyesha ile hali ya kutoipenda. Hatujakaa sawa, Diamond Platnumz akiendeleza mashambulizi kwa Hamisa Mobetto kwa kuwaposti watoto wake huku akiwa amewapa vitita vya pesa, madola, sijui ni mahela gani yale jamani, pesa nyingi kweli kweli ambazo watoto wakawa wanasema kwamba wao ni matajiri, huku Tiffah akiwa ameshika vibunda viwili na Nillan akiwa ameshika vibunda viwili vya mapesa, wakisema kwamba wamepewa na baba yao na mambo mengine kama hayo. Kwa vitu ambavyo vimekuwa vikiendelea katika familia hiyo vimekuwa vikimuumiza zaidi Hamisa Mobetto. Sasa tulikuwa tunajua labda wanaweza wakatokea wengine wa kumtetea Hamisa ama wa kukaa upande wa Hamisa, lakini hakuna kabisa. Wote ndo wale wale wanazidi kumuumiza Hamisa Mobetto. Huyu hapa ni Juma Lokole, kuna kitu ambacho amekiposti kupitia kwenye Instagram page yake. Of course kuna kitu ambacho amekiposti na ameposti ile video ambayo Zarina Hassan aliweza kuishare, ile ambayo inamuonyesha Tiffah akiwa anacheza ule wimbo wa Kinigeria ambao aliimba Rema. Sasa ni kama challenge fulani vyama, ni kama TikTok fulani hivi ambayo walikuwa wanaicheza ama kuigiza Zari pamoja na mtoto wake. Sasa ni jambo ambalo wengi sana walisema da, huyu mtoto kweli ni kila kitu amerithi kwa baba. Yaani ukimwangalia unaona kabisa ni pure definition of father. Yaani ukimtazama kabisa unaona kabisa like a doctor like a father. Unaelewa? Yaani kuna namna ukimtazama mtoto unaona kabisa huyu ni kila kitu amerithi kutoka kwa baba. Japokuwa katika familia sio wote ambao watafanana baba ama sio wote ambao watafanana mama. Na ndio maana katika familia ya watu watano watatokea tu wawili ama mmoja wapo atakayeonekana kuwa mpole tofauti kabisa na wenzake. Yaani ipo hivyo, sio wote ambao wanarithi. Sema tu watu wanashindwa kuelewa. Kwa hata huku kwa Diamond pia kuna watu kwenye watoto wa Diamond kuna watoto wametengwa eti kwa sababu tu wanaonekana kutokufanana. Yes, wanaonekana kama wanagombania ukoo hivi kwa sababu hawafanani na Diamond. Na ndio maana hata ikatokea leo kesho mtoto wa Tanasha amepostiwa, wengi wanasema kafanana nani huyu, wengine wanamuita ndo hivyo Naseeb Junior, wengine wanamuita Tom Kaka. Hata familia hii ya Diamond Platnumz inapenda mtoto wa Tanasha kwa sababu amefanana zaidi na wao. Laiti kama pia mtoto wa Tanasha sura yake, muonekano wake usingefanana na hii familia yao, sidhani kama angejaliwa ama sidhani kama angependwa. Yaani ingekuwa ni kama tu kitu ambacho anafanyiwa mtoto wa Hamisa Mobetto. Sasa hii video Juma Lokole naye ameichukua ameiposti kupitia kwenye Instagram yake na kuandika, huyu sasa ndio mtoto wa Simba, binti karithi kutoka kwa dadi, hajapoa kabisa, Simba damu zake hazipotei, zimechangamka. Yaani ameandika hivi kwamba huyu sasa ndo mtoto wa Simba, yani binti karithi kutoka kwa dadi, hajapoa kabisa, huku akisema kwamba damu zake hazipotei zimechangamka. Yani watoto wa Simba ama damu zake hazipotei zimechangamka. Sasa kama unavyojua watoto wote wa Diamond Platnumz, ukimzungumzia Tiffah, ukimzungumzia Nillan, ukimzungumzia na Nasibu, wana viashiria vya kuchangamka changamka. Nillan naye na vituko vituko vyake fulani vya ambavyo huwa anavifanyaga. Lakini ukija kwa upande mwingine wa Naseeb Junior naye amechangamka. Juzi kati tu hapa tulimuona namna ambavyo babake alienda kumtembelea kule Nairobi, yule mtoto wa Tanasha alivyochangamka. Anamjua kabisa huyu ni baba. Anahesabu katika umri wa miaka miwili mitatu, mtoto kuketch kwa haraka vile vitu, anajua kabisa huyu ni elephant, anajua kabisa huyu ni car, anajua kabisa huyu ni nani, kuhesabu. Anajiita kabisa smart boy, yani smart, yani handsome, akiongea mwenyewe unafurahi. Kwa kuna vitu ambavyo amevirithi pia Naseeb Junior kutoka kwa baba. Yani amechangamka. Mtoto aliyepoa ni huyu tu Dylan, na ndio kitu ambacho hapa amekizungumzia yeye. Yani ni kama yani huyu mwingine sio mtoto wa Simba kwa sababu ndugu zao wao damu zao zimechangamka, hazipotei. Tunarudi kule kule Mama Dangote, kuna kipindi alimwambia Hamisa Mobetto kwamba ukoo haugombaniwi. Yes, yani ukoo haugombaniwi, usihangaike kutafuta nafasi. Yani sisi huku tumeshatimia, unaelewa? Ni kutokana tu na kwamba watu hawataki kuamini ama hawataki kumuelewa Hamisa Mobetto kwamba yule ni mtoto wa ile familia pia. Licha ya kwamba DNA zilishafanywa, uthibitisho upo, lakini bado chuki imeendelea kuonekana. Sasa ni kwa nini huyu naye Juma Lokole ameingilia huu ugomvi kama sio tu kutaka kumchokoza dada wa watu jamani? Maana huu ni ugomvi kabisa Juma Lokole. Sema ndio hivyo, watu wameshamzoea. Wengine wamemsema vibaya kweli hapa, lakini wengi sana wamecomment katika kile ambacho wamekiona hapa, huyu mtoto kucheza hivyo, sababu kuna wengine hii video walikuwa hawajaiona kwa Zari, walikuwa hawajaiona kwa Tiffah, ila wamekuja kuiona hapa kwa Juma Lokole. Hivyo wamesema kweli kabisa, kwa sababu hata kichwa akicheza Latifa, huyu Tiffah anakipindisha kama vile ambavyo anafanya baba yake akichezaga. Unaona, huyu mwingine akasema kwa hiyo kuna wengine wamepooza, tuanzie hapo kwanza. Yaani yeye Juma anaposema kwamba damu za Diamond zote zimechangamka means kuna wengine ambao wamepoa ama ni vipi? Na aliyepoa ni nani? Mtoto aliyepoa ambaye tunamfahamu sisi ni only Dylan. Yaani unamuona kabisa sio mtoto wa mitandao, japokuwa Hamisa alisemaka kabisa mimi watoto wangu yani sitaki kabisa wawe wa mitandao. Lakini ukiachana na hilo, basi ukiangalia zile posti ambazo Hamisa Mobetto anaziposti, hata ukimwangalia tu mwenyewe Dylan katika picha ya kawaida, unaona kabisa ni mpole, amepoa. Sasa kuna wengine wana define vitu kwa kuvitazama tu hivi. Hatujaishi na yule mtoto kumjua vizuri. Kwa pengine mwenyewe Hamisa Mobetto akimtazama anamuona kabisa kuna vitu amerithi kwa baba yake, kuna vitu vya baba yake. Kwa kuwa hatumuoni mara kwa mara, si kama wanapostiwa kama hawa akina Tiffah, ndio maana vingi tunashindwa kuvijua. Lakini ndo hivyo, ni kama hapa wanazidi kumkataa huyu mtoto. Yani kwa sababu kuna vitu ambavyo vimepoa, yani kuna vitu ambavyo haviendani kabisa na wao. Kwa comment nyingi sana huku wanasema kwamba ujumbe wa mwisho huo. Mwingine alicomment akasema, Juma unajaribu kusema yule wananilii damu zimetulia kabisa, kiufupi si wetu. Alafu akakimbia. Yani kama amecomment kama kuchokoza alafu akakimbia, huku akimwambia Juma, kwa hiyo unajaribu kusema nini? Kwamba yule mwingine kule yani damu imetulia haijachangamka kama hawa wenzie. Kwa unataka kutuambia yule sio wetu ama ni kitu gani ambacho anataka kutuambia? Kwa hiyo huyu anasema kwamba Mama T hapo anajiuliza ni huyu kweli au sio? Unaona, kwa hiyo vipo vitu vingi sana ambavyo watu wakimtazama Tiffah naona kabisa kabisa kwamba kweli hii ni redefinition of father, yani huyu ni kopi kabisa ya baba wala sio feki. Ndio ukimtazama huyu, ukimtazama Nillan, ukija ukimtazama Naseeb Junior, ukaja ukamtazama na Dylan, unaona kabisa kwamba kwa Dylan kuna utofauti na kwa wenzake. Na ndio maana hata huyu Juma Lokole anadiriki kusema kwamba yule damu imepoa, yani damu za Diamond zimechangamka. Jamani, huu si ugomvi kabisa, utani wa ngumi. Anyway, ngoja tuangalie kwa upande wake Hamisa Mobetto atazungumzia nini, japokuwa si mtu wa kuzungumzia sana mambo hayo. Siku ile tu aliweza kujibu, tena alijibu kiupole na kiustaarabu. Light kama angesema no comment ama angejibu kishari, watu wangejua pengine kuna utofauti, yes, kati ya yeye na mzazi mwenzie. Lakini alisema tu mimi sijui, lakini kwake alijionea kama kawaida, kwa sababu hata yeye baba yake hakuwahi yani tuseme marehemu baba wa Hamisa Mobetto anasema mimi babangu hakuwahi kabisa kuniposti, lakini inaonekana ni kawaida, hawezi ukajua mtu ameamkaje siku hiyo, yuko na mudi gani. Sasa tunasema ndio kweli, iwe tu ameamka vibaya kwako, yani kwa huyu tu mtoto, ila wengine huko anafanya ya kuyafanya. Watu wengi sana wamegoma, wameona kabisa sio sawa. Anyway, ngoja tukae kwa kusubiri, tutulie kabisa, tusubiri ni kitu gani ambacho kitaendelea kati ya huyu mtoto na hii familia. Lakini hili ni dongo kabisa kwenda kwa Hamisa Mobetto. Anyway, achilia comment yako hapo, lakini kwa habari nyingine zaidi usiache kutufuatilia. Mary Joseph nikuta.